Ilikuwa ni usiku wa manane, saa ambazo usiku huwa tulivu sana. Lakini kwa Bwana Nguzo ilikuwa tofauti. Palikuwa na kelele kati yake yeye na mkewe. Mke wa Nguzo akimtuhumu Nguzo kutembea na kijakazi wake aitwaye Pendo. Mzozo kati yao ulikuwa mkubwa sana, mpaka kupelekea Nguzo kushikwa na hasira na kumpiga mkewe. Hajra ambaye ni mke wa Nguzo alidondoka chini vibaya na kuzimia. Nguzo alijaribu kumwamsha Hajra lakini Hajra hakuamka. Nguzo alikaa kitandani akiwa na mawazo mengi sana juu ya tukio lile, lakini ghafla alisikia mkewe Hajra akikohoa kisha kuamka pale alipokuwa amelala. Nguzo alishuka chini kisha kumwomba msamaha Hajra. Hajra alionyesha kuwa mpole ghafla na kusema kwa sauti ya chini, "Nimekusamehe mume wangu, kuwa na amani." Nguzo aliitikia, lakini kichwani kwake akiwa na mawazo sana. Hivi imekuwaje Hajra akawa mpole ghafla ili hali ni mwanamke mbishi, jeuri na mshindani sana? Mbona kakubali haraka hivi? Itakuwa anamaanisha nini au kuna kitu anapanga kukifanya? Nguzo aliwaza sana bila kupata jibu la moja kwa moja. Walilala na asubuhi yake wote waliamka wenye furaha kana kwamba hakuna kilichotokea. Mfanyakazi wao aitwaye Pendo aliandaa chai ya asubuhi kisha kuwakaribisha mezani. Hajra na mume wake Bwana Nguzo walikaa mezani kwa ajili ya kifungua kinywa. Hajra alimuita Pendo, "Pendo, Pendo, Pendo." Pendo aliitika kisha kufika mezani kuitikia wito wa Hajra. Hajra alimwambia Pendo, "Ulikuja katika nyumba hii kwa kazi moja pekee, kazi ya kuwa kijakazi humu ndani, lakini kwa tamaa zako wewe na za Bwana Nguzo, naona mumeamua kunisaliti kisha nyie kuwa ni wapenzi." Pendo alishtuka akimtizama Bwana Nguzo, huku Bwana Nguzo akitizama pembeni kwa aibu. Nguzo alisema, "Mke wangu Hajra, haya mambo tulikwisha yazungumza tangu jana usiku, vipi? Mbona umekuwa ni wa kurudia rudia binti yangu Pendo? Nenda kaendelee na shughuli zako." Pendo aliondoka kisha Hajra naye kwa hasira aliamka na kuondoka. Siku moja Pendo alipokuwa sebuleni akifanya usafi, Bwana Nguzo alimfuata tena na kumwambia, "Hakika nimekuwa katika maisha yangu ya makuzi ya ujana wangu mpaka hapa nilipo, sikuwahi kumwona mwanamke mzuri katika macho yangu na mwenye ladha ya kipekee kama wewe binti. Hakika Pendo, wewe ni mzuri na ni mwanamke mwenye sifa zote za kuwa na mwanaume kama mimi." Pendo alimtizama Nguzo kwa woga kisha akamwambia, "Bwana Nguzo, ile mara ya kwanza mimi kutembea na wewe ilikuwa bahati mbaya tu. Kwa sasa siwezi kurudia upuuzi ule hata kidogo, na nikutahadharisha kuwa hapa nilipo najutia sana kwa niliyoyafanya." Nguzo alicheka kisha akamwambia Pendo, "Umechelewa, hayo maamuzi ungeyachukua kipindi na kutaka mara ya kwanza, lakini kwa kipindi hiki huwezi kunikataa wakati tamaa yangu ya kimwili ipo juu kiasi hiki." Nguzo alizungumza huku akimsogelea Pendo. Pendo alirudi nyuma huku akitetemeka. Macho yake yalimtazama Nguzo kwa hofu, moyo wake ukidunda kwa kasi. "Bwana Nguzo, tafadhali acha, sitaki tena haya mambo," alizungumza kwa sauti ya chini lakini yenye msisitizo. Nguzo alitabasamu kwa dharau, akionyesha meno yake meupe. "Pendo, mwanamke mzuri kama wewe anahitaji mwanaume mwenye pesa, siyo moyo wa uoga. Umeshaonja ladha yangu na najua hutaweza kuniambia hapana." Pendo alizidi kurudi nyuma hadi mgongo wake ukagonga ukuta wa sebuleni. Alijua hatari aliyokuwa nayo. Mke wa Nguzo, Hajra, hakuwa mjinga. Alikuwa ameshashtuka na labda alikuwa na mpango wa kulipiza kisasi. Na sasa Bwana Nguzo hakutaka kusikia maneno ya kukataliwa. Ghafla, mlango wa mbele ulifunguliwa kwa nguvu. Hajra aliingia akiwa na uso wa hasira, akimtazama Nguzo na Pendo kwa macho yaliyowaka. "Haya ndiyo mambo mnayofanya wakati nikiwa mbali, eh?" Alizungumza kwa sauti kali. Nguzo alishtuka, akirudi nyuma huku akijaribu kujifanya hana hatia. "Mke wangu, sio kama unavyofikiria." "Nyamaza," Hajra alimkatiza. Kisha akamgeukia Pendo. "Na wewe, wewe ni msaliti mkubwa. Nilikuamini kama mdogo wangu, lakini kumbe ulikuwa unajaribu kuniangamiza." Pendo aliinama kwa aibu na hofu, machozi yakimtiririka mashavuni. "Mama, naomba unisamehe. Mimi sikutaka haya yote yatokee." Hajra alichukua hatua moja mbele, lakini kabla hajazungumza, mlango mwingine ulifunguliwa na kuingia mtu asiyetarajiwa, ndugu mdogo wa Nguzo aitwaye Sefu. Alikuwa na tabasamu la ujanja usoni mwake. "Nimeona kila kitu," Sefu alisema kwa utulivu. "Mambo yamechemka hapa." Nguzo alimtazama kwa mshangao. "Sefu, ulikuwa wapi?" Sefu alicheka kidogo. "Nimekuwa nikiangalia mchezo huu kwa muda mrefu, kaka yangu. Una mchezo mchafu sana. Lakini sasa, hebu nikuulize, unadhani unaweza kucheza mchezo huu bila madhara?" Hajra alimgeukia Sefu kwa macho makali. "Unamaanisha nini?" Sefu alisogea karibu, akatoa simu yake mfukoni, kisha akaitikisa kidogo. "Nina video ya kila kitu. Usiku ule ulipompiga Hajra, alipozimia, na hata haya mnayofanya sasa.
Swali ni moja, ni nani atanipa pesa zaidi kati yako na Hajra ili nisiitumie video hii? Nguzo na Hajra walitazamana kwa mshangao na wasiwasi. Pendo naye aliduaa, akishindwa kuamini kilichokuwa kikitokea. Usiku ulikuwa mzito. Mawingu meusi yalitanda angani, yakifunika nuru hafifu ya mwezi. Ndani ya nyumba ya Bwana Nguzo, hali ilikuwa ya taharuki kubwa. Hakuna aliyekuwa salama tena. Baada ya Sefu kutoa tishio lake la kutaka pesa ili asiweke video ile mtandaoni, Hajra alitulia kimya, lakini ndani ya moyo wake mawimbi ya hasira na maumivu yalikuwa yakimfanya ashindwe kufikiri sawasawa. Aliingia chumbani kwake bila kusema neno, akijifungia kwa muda mrefu. Nguzo, kwa upande wake, alihisi kama simba aliyenaswa kwenye mtego. Alijua kwamba ndoa yake ilikuwa katika mgogoro mkubwa, lakini hakutarajia mambo yazidi kuwa mabaya kwa kiwango hiki. Kila sekunde iliyopita, alihisi mzigo wa dhambi zake ukizidi kuwa mzito. Siku iliyofuata, Hajra aliamka na mpango thabiti kichwani mwake. Hakukuwa na namna nyingine, kila mtu aliyemsaliti alipaswa kulipa gharama. Alijua kwamba Sefu alikuwa hatari, lakini kwa sasa alihitaji kumshughulikia Pendo na Nguzo kwanza. Jioni ilipofika, Hajra alijitokeza akiwa mwenye tabasamu tamu, kinyume na matarajio ya Nguzo na Pendo. Alikuwa mpole na mkarimu zaidi ya kawaida, akionekana kusahau yote yaliyotokea. Alipika chakula cha jioni, mlo wa fahari wenye harufu ya kuvutia. "Mpenzi wangu, najua tumepitia mengi," Hajra alisema huku akimimina juisi kwa Nguzo, "lakini nadhani huu ni wakati wa kuanza upya. Twende mezani, tukale pamoja kama familia." Nguzo alimtazama kwa mashaka, lakini maneno yake yalikuwa matamu. Pendo naye, akiwa na hisia mchanganyiko, alijikuta akikubali mwaliko huo. Sefu aliyekuwa amekaa sebuleni alitabasamu kwa ujanja. "Haya, familia ya furaha, naona mambo yamerudi kama zamani," alisema kwa dhihaka. "Ndiyo, tunaanza upya," Hajra alisema huku akimpa Sefu sahani yake. Chakula kilipoletwa mezani, kila mtu alikula kwa hamu. Ladha yake ilikuwa ya kipekee, lakini ndani yake kulikuwa na sumu kali iliyopangwa kwa uangalifu, sumu ya kimya kimya iliyofichwa ndani ya mchuzi wa kitoweo. Dakika 10 baada ya kula, dalili zilianza kujitokeza. Pendo alikuwa wa kwanza kushika tumbo lake, akijikunja kwa maumivu makali. Alipiga kite cha ghafla, kisha akaanguka chini akitetemeka. Sefu naye alianza kutapika ghafla, macho yake yakimwagika machozi. Nini nini hiki?" alijaribu kusema huku pumzi yake ikianza kufifia. Nguzo alitazama huku na kule, mwili wake ukianza kuwa mzito. Alijaribu kuinuka, lakini miguu yake ilikosa nguvu. Alimwangalia Hajra ambaye alikuwa amesimama pembeni, akiwatazama wote kwa macho baridi. "Umetufanyia nini?" Nguzo aliuliza kwa sauti dhaifu. Hajra alitabasamu kwa huzuni. "Mlipaswa kuniheshimu, lakini mkachagua kunisaliti. Sasa mtalipa gharama ya usaliti huo." Pendo alipiga kite cha mwisho, mwili wake ukilegea. Macho yake yalibakia wazi, lakini pumzi yake ilikuwa imekatika. Sefu naye alitapatapa kwa sekunde chache, kisha kimya. Nguzo alihisi mwili wake ukikataa uhai, lakini ghafla usingizi mzito ulimchukua. Alipoamka, hakujua amekuwa nje kwa muda gani. Macho yake yalikuwa mazito, mwili wake ukiwa dhaifu kupita kiasi. Alijaribu kusogeza mikono yake, lakini alihisi maumivu makali tumboni. Alipogeuza kichwa chake, aliona miili ya Pendo na Hajra pembeni yake kimya, isiyo na uhai. Machozi yalimtiririka. Hakuwaamini macho yake. Hajra alikuwa amelala pale, akiwa amekufa pamoja na Pendo. Nguzo alipiga kelele, sauti yake ikitetemesha ukimya wa nyumba ile. Alijaribu kuwagusa, lakini hawakujibu. Ukweli ulimshtua Hajra alikuwa amekunywa sumu pia, labda kwa makusudi, labda kwa bahati mbaya. Lakini hakukuwa na muda wa kujua ukweli. Yeye ndiye aliyebaki hai peke yake. Alilia kwa uchungu, moyo wake ukisongwa na maumivu. Alijuta kwa kila kitu. Alijuta kwa usaliti wake, kwa tamaa zake, kwa kila uamuzi mbaya aliyoufanya. Hakukuwa na mtu wa kumlaumu isipokuwa yeye mwenyewe. Nyumba ile iliyokuwa na kelele za furaha na ghasia siku chache zilizopita, sasa ilikuwa shamba la maiti. Na Nguzo akiwa peke yake, alijua kwamba maisha yake hayangekuwa sawa tena. Niandikie umejifunza nini kwenye hii hadithi. Je, tamaa za Nguzo ni wanaume wangapi zinawatesa mpaka sasa? Je, unafikiri wanaume wanataka nini kutoka kwa wanawake ili waweze kuridhika? Na je, kosa la Hajra ni lipi? Usisahau kuungana nami kwa komenti yako na maoni yako katika video hii. Nitafurahi ukionyesha alama ya upendo na kujali ninachokifanya kwa kulike video hii. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine. Na kwa sasa niseme amani iwe nawe. Assalamu alaikum.